Wewe kama bouncer Jitu la Kale, ukiambiwa utaje mwanamuziki nambari 1 Tanzania ambaye anakimbiza wenzake ni nani?
Ah, Harmonize anawapasua watu vichwa.
Eh?
Sijalewa, sijalewa, nafanya kusudi. Umeelewa?
Nadhani kuna watu bado yani wanapinga hii kauli ambayo imezungumza.
Sasa si matabaka bro.
Ni matabaka hayo.
Haya ni matabaka Simba na Yanga.
Okay. Kwenye jambo lolote lazima watu wapinge. Yaani ukweli siku zote unapingwa.
Siku zote unaambia kwenye mambo mazuri hakuna mtu ambaye anayapokea. Kila mtu anapokea anavyotaka yeye. Hata sasa hivi tunavyoongea kuna mtu anaanza ka comment upumbavu, kuna mtu ana comment ujinga. Si umeelewa? Alafu kuna mtu anapiga tiki anapita hivi. Kuna mwingine akafanya tu hivi akapita kushoto. Kuna mwingine anaandika kabisa mpaka kama barua. Si umeelewa?
Harmonize tayari yuko namba 1 kama ulivyosema. Labda mwanamuziki namba 2 ni nani?
Namba 2 kwa sasa ambaye mwenye hit mjini. Basi tumpe Jinako, si ndo mwenye nyimbo yake ile au?
Ah, Komando.
Komando ya nani?
Komando ni Jinako.
Jinako, basi tumpe Jinako. Unajua kuna nyimbo ambazo mtu unakaa unazisikiliza, kuna nyimbo za kufurahisha, afu kuna nyimbo za kucheka.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tupige mastori hapa na Bouncer Jitu la Kale. Kuna mambo mengi ambayo atazungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTV Tanzania, hasa hivi tunavyoelekea kufunga mwaka 2023 kwa mtazamo wake, kulingana na alivyofanya kazi na wanamuziki ama wasanii wengi kweli kweli. Ni mwanamuziki gani ambaye anamuona kwamba mwaka huu bwana amefunga vyema, ameachia ngoma kali na zimefanya vizuri, na amefika level fulani. Kwa hiyo atazungumza hapa kwenye PTV Tanzania. Bwana Bouncer Jitu la Kale, ni aje bro?
Bwana fresh.
Shwari.
Mambo ni aje?
Unaona kama kawaida.
Nyama.
Nyama kabisa.
Show show.
Show. Bwana, nimekuja kwako tuzungumze kwa sababu wewe unafanya kazi na wanamuziki ama wasanii mbalimbali kutoka Tanzania. Ningependa uniambie huu mwaka mwanamuziki gani ambaye unaona kabisa kwamba huyu mwanamuziki ametikisa kweli kweli na amefanya makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Karibu Jitu la Kale Bouncer, karibu.
Yeah, Harmonize kamaliza mwaka kwa kishindo. Yaani kamaliza kwa hiti nzuri, kamaliza kwa tunzo nzuri tatu kapokea. Umeelewa? Kaziweka ndani. Muda wote anajipigazo selfie. Kwa hiyo ndo msanii bora ambaye kwa sasa hivi, umeelewa, ndo mwenye hiti. Si umeelewa? Yani ndo msanii ambaye mwenye hiti. Kwa sababu mwaka ukiangalia Harmonize katoa hiti mbili tu. Single Again, Sijalewa.
Hizo ndo hiti
Ambazo tumekaa zimeumiza, yani zinaumiza vichwa vya watu. Ile Single Again mimi mpaka kuja kujua kuimba kidogo baada ya mwezi tunaanza kuanukua yale mashairi yake. Umeelewa? Tofautisha nyimbo ambayo mtu anaimba leo, kesho mtoto ambaye tazama hata nikimuita mtoto wangu hapo. Ukimwambia niimbie Komando, anaweza kuimbia mpaka yote anamalizia, lakini mwambie niimbie Single Again, Atadaisha tu pale hamsingo, hamsingo.
Yaani maneno ya Single Again, yani kuyameza ni ngumu Kwa sababu kuna mayai mle ndani.
sana. Kuna vitu vimekolea nazi mle. Kwa hiyo ni kuendelea, unajua na mtu afanya vizuri. Unajua sisi, unajua kuna ushabiki ambao hauna maana. Unajua kuna wakati mtu analeta ushabiki mpaka bosi mwenyewe anajua kabisa huyu bwana huyu ana kwa sababu tu maokoto, lakini hapa amepitiliza. Si umenielewa? Ila mashabiki wanataka muda wote ni kupamba kitu. Umeelewa? Mashabiki wa ukweli wanaga mashabiki wa mpira tu. Shabiki wa mpira anakupenda pale mchezaji akicheza vizuri. Umeelewa? Mchezaji akicheza tofauti na kiwango wanasema atoke huyo. Umeelewa?
Kocha aondoke huyo.
Kocha aondoke, sijui mchezaji hatufai. Si umenielewa mpaka hapo? Lakini mashabiki wa mziki, yani bosi afanye vizuri asifanye vizuri. Umeelewa? Yani wao wanataka kumpamba tu. Wakati mwingine bosi mwenyewe anajua kwa sawa ananipamba.
Lakini kama endapo kama ngopo anakaa sometime wanamwambia ukweli, ah bosi hapa hivyo na hivi. Umeelewa? Au bana hapa tulege, ndio hivi tunavyoenda. Unajua sometimes ukae chini ukubali kukosolewa. Umeelewa? Lakini unapokubali kukosolewa wewe si mkubwa. Huwezi kukubali kama umekosolewa. Lakini
Kuna wanamuziki ambao hawataki kabisa kukosolewa.
Yaani somo la muziki tu. Yaani kuna watu wengi kwa sababu pengine tayari yupo kwenye game au yupo kwenye life fulani, hataki kukosolewa. Lakini kuna mwingine unaweza akaelekezwa jambo akarudi nyumbani akalifanyia kazi akajua kabisa hapa kweli nimefanya nini? Hapa kweli mimi nimeteleza, si unajua eh? Lakini wale mashabiki pale wale kwa wanaongea tu, lakini hapa nilikuwa niliteleza. Si umenielewa? Ehe. Lakini kama endapo ngopo anachukua jukumu la kumwelekeza vitu, pengine wanazidi kumpa challenge. Umeelewa? Hiyo vitu vipo hata kwenye upande wa siasa, upande wa sijui viongozi, si umeelewa? Yaani kuna kiongozi anaweza akawa ameteleza. Umeelewa? Lakini akachukua yale maneno ya watu akayachembua, akaona da hapa kweli. Sasa hawezi kusema bana kweli mimi nilikosea. Anaanza kurekebisha kimoja kimoja sasa. Anarekebisha kimoja kimoja. Si umeelewa? Yaani kimoja kimoja ana kirekebisha.
Sawa. Umeniambia kwamba mwaka unaisha, lakini mwanamuziki ambaye amefunga mwaka vizuri ni mwanamuziki Harmonize kulingana na hiti ambazo ameachia mwaka huu, lakini pia tuzo ambazo amebeba. Unadhani wasanii wengine wanakwama wapi kutokufika level ambazo Harmonize amefika?
Unajua kuna kitu kimoja. Mziki wetu wa Bongo kuna kitu hiki. Unajua mziki wa Tanzania sio kama miziki ya wenzetu. Unajua mziki wa wenzetu wanabibana sana. Yaani wasanii kwa wasanii waga wanabibana. Si umeelewa? Unakuta msanii ana nyimbo moja lakini hiyo push anayopewa na wenzake ni kubwa.
Promo.
Ehe. Lakini sisi hapa Tanzania tunaishia kusema tu Diamond na Harmonize. Umeelewa? Diamond Harmonize, Alikiba. Si umeelewa? Au Alikiba Diamond. Si umeelewa? Lakini ukirudi kwenye vipaji vya kawaida, bro, kuna watu wanatembea wana focus kupita maelezo. Si umeelewa? Yaani kama kwenye ngumi kuna mtu anapiga ngumi cheliani anasubiri. Umeelewa? Lakini muda wote mtakuta mtu anakuambia tu Mwakinyo, Twakiduku, sijui Mfaume. Umeelewa? Kwa sababu tayari wapo nini? Na sisi tatizo tunapenda kufanya kitu ambacho kinachokupeleka wewe mjini. Si umeelewa? Lakini wewe mwandishi wa habari unaweza kukutana na msanii ambaye ni wa kawaida, lakini akikushushia mistari hapa. Si umeelewa? Huyo msanii mkubwa mwenyewe kama anaangalia interview. Umeelewa? Anachukua glasi ya maji anashushia. Wapo. Lakini kwa sababu tayari Diamond yupo kwenye game. Kwa sababu hata mwandishi habari huwezi kwenda kumhoji msanii ambaye hana impact YouTube. Lazima muangalie, je, nitamhoji huyu, je YouTube inaenda? Utaenda kumhoji mtu ambaye YouTube haiendi? Upoteze bando lako na akili mbovu. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati sisi wenyewe ndio tunajaribia. Lakini kujua kwamba wale ni binadamu. Umeelewa? Wewe kutakujua kwamba muziki watu wapo. Wewe subiri kesho Marioo ashuke chini pa, au Diamond ashuke chini pa, au Harmonize ashuke chini pa. Umeelewa? Utakuta kuna mtu kaibuka tu hapo. Ah, bwana huyu mtu alikuwa wapi huyu? Si umeelewa? Mbona huyu jamani mzuri sana. Kwa hata huyu mtoto ambaye wamemsajili juzi,
The Voice.
Huyo D-Voice. Sijajua ana EP, katoa albamu yake moja.
Kama album mbili ama EP mbili zimeshatoka.
Lakini nyimbo inaiti ni moja. Ile sijui kitanda cha moto, sijui kitanda cha kamba. Ile kapiga na Zuchu. Lakini sasa tunataka hii sio ya peke yake. Umeelewa? Tunataka atoe kitu yeye kama yeye kasimama.
Yaani muone uwezo wake.
Muone uwezo wake anatembeaje. Kwa sababu kurudi kule kwenye Singeli alikuwa na nani? Alikuwa na nani? Alikuwa na Meja Kunta. Kwenye ile Singeli alikuwa Meja Kunta. Umeelewa? Kule alimba na Meja Kunta. Sasa huku hii nyimbo ambayo sasa hivi ndio hata nikikaa kwenye tukikata kwenye daladala sijui kwenye klabu nini, ile ndio inaipigwa. Umeelewa? Kitanda cha moto. Umeelewa? Sasa tunataka atoe kama yeye. Sasa tu wa Tanzania sasa atoe hit. Kwa sababu bwana huyu kweli mtoto Anastahili kupokelewa mjini. Umeelewa? Na kuwa msanii mkubwa sio kuwa WCB. Ila sio kwa sababu sisi mashabiki ndio tunawapandisha, lakini msanii mkubwa lazima uwe single. Yaani kama unavyoona Marioo. Kwa sababu mimi sasa hivi kimfumo, sawa, ukiniambia nimchukue Marioo nimweke pale, nimchukue Mbosso nimweke pale, sawa, mimi nampa maua Marioo. Si umenielewa?
Marioo na Mbosso.
Yes, mimi nampa Marioo kwa sababu Marioo yupo kwenye management ambayo yeye kama yeye. Umeelewa? Pengine yuko yeye na Aba. Bwana hapa tunafanya hivi, labda pengine kama anaenda kuchukua ushauri sehemu zingine akiwa chini kwa chini. Lakini pale WCB, sawa, tayari Mbosso akitaka kuachia ngoma, kabla hajaachia lazima kwanza iende kwa Nasibu.
Yani Mbosso akitaka kuachia ngoma lazima ikaguliwe.
Lazima iende kwa Nasibu kwanza.
Kwa Bigi.
Kwa Bigi, ehe. Bigi aisikilize mara mbili au mara tatu. Ataweka kwenye atafungulia, ataweka kwenye kile speaker kidogo, ataona kama hajaielewa na atakwenda kupiga kwenye mashine kubwa kule. Asikilize, ehe. Ehe, bwana bwana hii inaenda. Mimi nakwambia baba hii kazi. Ehe, umeelewa? Kwa hiyo sasa ukija kwa Lava Lava, ukija nani, umeelewa? Ndio maana hata ile video ya ambayo ilikuwa na kuna video kama ilifungiwa. Ile ambayo yuko Mbosso, yuko Whozu.
Inasia.
Ehe, umeelewa? Ile kama ingekuwa ameimba Mbosso peke yake, ile video isingeenda mjini. Kwa sababu waliimba kamati. Sijui umeelewa? Kwa sababu waliimba kamati ndio maana, lakini kama angeimba Mbosso kama Mbosso, ile Diamond asingeruhusu iende. Umeelewa? Kwa sababu za chichini kwamba ile video kama ilikuwa amekatakata fulani hivi, lakini sababu ngoma ilikuwa ni ngoma sio ya WCB, ni ngoma ya kule, acha itobu iende. Si umeelewa? Ndio hiyo ambayo ikaja ikafungua video. Umeelewa? Lakini kikubwa zaidi mimi ningeomba tu kitu kimoja. Yaani ni washauri wakaguzi wa nyimbo. Sasa hapa naongea kama mzazi. Naomba wakaguzi wa nyimbo. Ndio tunaita nini BASATA. Umeelewa? Msanii kabla hajatoa, akishatoa ngoma, kabla hajaingiza sehemu yoyote, sawa, ile ngoma kwanza iende kule BASATA, yani kuanzia audio yake mpaka video iangaliwe. Si umenielewa? Yani iangaliwe, je, hiyo video umeridhika nayo? Sio anakuja kufungia video tayari ishaingia YouTube, kila mtu anayo, umeelewa?
Shapakua.
Watu washapakua, eh? Wewe utasema kwamba anaifungia hii nyimbo, pale unakuwa hujaifungia, pale unazidi kuiongezea vibe. Si umenielewa? Yaani pale unakuwa hujaifungia, pale unakuwa umezidi kuiongezea vibe. Umeelewa? Mimi nyumbani kwangu mimi sikufichi. Mimi watoto wangu mimi ukija kwangu hata nikikupa flash hapa, utakuta kuna movie za Kikorea na katuni. Huwezi kukuta movie ya Kizungu, hata movie sijui ya Nodi, sijui ya Rambo, sijui ya Van Damme, kwangu mimi marufuku. Nyimbo hizi sijui hizi nyimbo kwangu mimi watoto wangu wanakutana wanasikia nyimbo kwa majirani tu. Pepe ndo wanazijua. Kwangu mimi marufuku. Umeelewa? Sasa video kama ile bado kila mtu anayo, hata kama ukifungia, lakini kama endapo msanii akitoa akimaliza kushuti video ile nyimbo, kwanza ile video kwanza iende BASATA. Hapa sasa tunaongelea kama mimi mzazi, mimi na watoto, umeelewa? Na wanaangalia ile video. Mimi sasa hivi sasa kukaa mtoto wangu wa kike eti tunaangalia nyimbo eti msanii anaimba pale. Si umenielewa? Sasa mwanangu anaangalia hapa msanii anavyocheza na kichupi pale, anamwangalia pale, sijui dancer, sijui nini. Na mimi niko pembeni baba mtu hivi ninakuwa na akili. Si umenielewa? Kama sasa hivi mwanangu ametoka likizo yuko hapa. Na kingamuzi kenyewe sijalipia. Na sitaki nikilipie. Kwa sababu najua kabisa wataanza kusearch channel mle na kutana na channel zingine zinapiga miziki ya ovyo. Mwanangu yuko likizo hapa wa kike. Umeelewa? Niko na nimezima kabisa hivi nani kingamuzi chenyewe. Leo wenyewe mpira wa Simba ndio kuangalia kwa majirani. Sitaki. Umeelewa? Nimwakabidhi flash. Mkitaka movie, mkachukue movie za Kihindi, mkachukue movie za Kikorea zile, sijui katuni, angalieni. Comedy za Mkojani angalieni. Sijui umenielewa? Lazima uishi. Ndio maana hata jana nimeona wanaongelea kwamba mitandao ndio inaharibu sana watoto wetu. Hizi simu. Mimi mwanangu mpaka sasa hivi sitaki kabisa hivyo vitu.
Umeona? Kwa hiyo mimi naomba tu BASATA ni kwamba kabla msanii hajatoa video, hajaingiza video YouTube, iende kwanza BASATA ikague ile video, je, ina hadhi? Sio mpaka video iingie YouTube BASATA waione waifungie. Haya, mimi sijaiona. Mimi sijaiona, nasikia kwa kweli bwana, nani msanii fulani katoa nyimbo bwana, video imefungiwa. Imefungiwa eh. Tuna magrupu man. Eh bwana, una video ya fulani iliyofungiwa. Mimi tayari ninayo, hebu nirushie. Sijaiangalia. Si umenielewa? Sasa hii ndio unakuwa unamuongezea kasi, vibe. Kwa hiyo mimi naomba tu afanye hivyo, wanamfungia, na kama msanii yote kama ametoa video ameiachia YouTube kama haijapitia BASATA, sio hii miezi miwili, sijui miezi mitatu, milioni 3. Piga mwaka, miaka 2 hakuna kuachia ngoma. Lakini sheria, nyimbo ukitoa, umeelewa? Ukitoa nyimbo lazima uchukue nyimbo kabla ya yote, BASATA waichukue ile nyimbo waiangalie. Umeelewa?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.